Kubwa ipo dhana ya jamii kuona maji ni bure, yaani ni huduma ambayo inatolewa kwa bure. Hapana, ni haki ya Mtanzania wa mjini na vijijini kupata huduma ya maji, lakini asisahau kwamba ana wajibu wa kulipia bili za maji. Hata gari ili iende lazima iwe na mafuta. Sasa ili sisi tuweze kuhakikisha maeneo ambayo hayana maji wapate maji, miradi iwe na uendeshaji. Kwa mfano leo DAWASA pale mradi wanatoa maji kule Ruvu chini mpaka Ruvu juu mpaka yafike mjini, pale panahitajika umeme, lakini anahitajika madawa, ni gharama kubwa sana. Lakini sisi kama viongozi tunasimamia pamoja na Mtanzania anatakiwa alipe bili ya maji, lakini isiwe bambikizi. Kama ametumia maji ya shilingi 30,000 alipe bili ya 30,000, asibambikizie bambikizie. Na sasa hivi tumetoa agizo kwa maana tutoke sasa katika hizi kusoma bili za maji tuende katika prepaid meter kama wenzetu wa TANESCO. Kizuri huigwa kwamba umetumia 30,000 unalipa 30,000 unatumia maji yako 30,000, na imani hii itaweza kuondoa kabisa tatizo la maji. Lakini pia katika kuhakikisha tunapunguza gharama katika miradi yetu ya maji katika ulipaji bili, tumefuta service charge. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu, service charge haitakiwi kulipwa kwa Mtanzania yoyote, na nitumie nafasi hii kwa sana Watanzania kutokulipa service charge, tumeifuta Wizara yetu ya Maji. Lakini pia wakurugenzi wa mamlaka zetu za maji wasimamie na kufuatilia kuhakikisha kwamba Mtanzania analipa bili ambayo inakuwa ni stahiki kabisa bila kuweza kumbambikia bili zake za maji. Lakini